Hebu niambie kuhusiana na as-salah, tarku salah, kuacha swala, hali ikoje? Watu wengi hawaswali. Sehemu kubwa ya Waislamu si wa kusimamisha swala tano ambazo ni faradhi kwa kila Muislamu, rijalan wa nisaa, Waislamu wanaume na wanawake, kila mukallaf lazima aswali. Bali as-salah ni fariqa baina almuslimin walkafirin, ndio ibada ambayo ni shaira, ni nembo, kielelezo kinachotofautisha baina ya Waislamu na makafiri. Sio Waislamu na waovu, Waislamu na makafiri. Yani kitambulisho ni kuswali. Ana muslim, ndio baada ya kutamka shahada mimi ninahudhuria misikitini naswali na Waislamu wenzangu, nembo ya kutambua hiyo. Haya, wangapi wasioswali katika hii jamii ya Waislamu? Na ni wangapi wanaswala za kukatakata, hawana ukamilifu katika swala zao? Ataswali baadhi ya swala akidiriki, akijaliwa, akiwa hayuko bize, utawaona. Wengine Jumaa mpaka Jumaa ndio utawaona, na hiyo sio swala ya kisheria. Huyo anahesabika haswali, kwa sababu hawa maulama wenye kumkufurisha tariku swala wanamkufurisha kwa kuacha swala moja. Man taraka salatan wahida, aliyeacha swala moja tu. Sasa usijitie kwamba mimi Ijumaa ninakujaga lakini isha sikosi. Hiyo sio swala iliyofunzwa na Uislamu. Wangapi wasio swali katika Waislamu? Katika familia zetu sisi tunaoswali huko majumbani, watu tunaowalea wanaswali? Wengi hawaswali. Hakuna katika ibada imepuuzwa katika majumba ya Waislamu ni swala. Utawaona watu kama vile ni Waislamu bwana, kanzu wanavyopendeza, wengine na vilemba. Ukipita katika majumba utasikia makasaid, kasida zinaimbwa, redio zimefunguliwa kasida. Si ndio nyumba za Waislamu hizo? Kama vile Waislamu sana. Hayaulizia swala kwenye nyumba hiyo. Na hii ni kwa sababu ya ule ukiritimba wa mafundisho ya bid'a ambayo watu wamekulia muda mrefu. Wallahi, mafundisho ya bid'a yaliyotukuza katika miji yetu yametufanya tudharau swala. Hawa mashekhi wa bid'a, hawa masufi, wana dhima ya kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo la swala wanalifanyia mzaha, hawalizungumzi kwa ule usiriazi wake. Wao wenyewe, wengi wao, si wote, wengi wao waalimu wa bid'a hawa masufi hawa watu wadufu, waalimu wengi, shekhe, si wamekuwa mashekhe zetu, tunawajua bwana, si tunajuana sisi, wametulea wengine. Hawasimamishi swala tano, hawasimamishi. Na jambo la swala wanalizungumza kiwepesi, na hata madarisi zao jambo la kuswali ni kama khiari. Watu wenye kujua bid'a wakisikia haya maneno wataafikiana na mimi. Kama ni mtu anataka haki, kwenye hadhara za maulidi watu wanaswali, subutu, uwanja umejaa umma, adhana zitaadhiniwa, angalia wenye kuingia msikitini. Madrasa zimebakia uwanjani tuli, kazi yao ni kupasha dufu tu, wanapasha dufu kuangalia nai zimekaaje, swala inaisha kule. Walioingia wachache, na waalimu wengine mmekaa nao hawaendi kuswali, wanasubiria zamu yao ya kasida. Haya, angalie ikifika hiyo zamu ya kasida anavyobana pua hapo na kukata viuno. Ndio dini hiyo, tariku sala. Lakini yupo uwanjani anaadhimisha maulidi makubwa. Masufi wamewaharibu watu. Angalau sasa kidogo, na bado tuna kazi kubwa. Dawa ya sunna imekuja kuzindua. Kuna mtu gani wa sunna asiyeswali? Utakuwa una sunna ipi? Utakuwa unajitiatia katika sunna tu. Hata sisi tukubali mtu wa sunna, mtu wa sunna huswali, wewe haupo. Hata kama midevu inafika kwenye kitovu, wewe utakuwa kama vile mabaniani tu, au wale makalasinga, si wana mandevu wale. Huswali, hatukubali sisi. Kunja hiyo kanzu mpaka kwenye magoti, ile ni sisaki yako ile, iwapite makhawariji, lakini huswali, huwezi kuwa mtu wa sunna. Maneno yamezungumzwa kwa viwango vyake, na watu wa sunna wanasisitiza hapo angalau, lakini bado maradhi ni makubwa.
Jambo la swala ni janga katika miji yetu kwa Waislamu, bali kwa waalimu wa dini. Mimi hawa waalimu wa bid'a wananitia uchungu kweli kweli kwenye mambo haya. Wameweza kuwafundisha watu vitu vigumu, watu wakashika miondoko ya kuimba, zile bahari zote wametufundisha namna ya kughani, namna ya kuitikia, vitu vigumu kabisa. Kasida za Kiarabu Wasambaa sisi, Wachaga, Wazaramu tukaziimba vizuri tu. Mmeshindwa kutufundisha swala? Mbona watu hawaswali? Bali hata watoto wa madaris za masufi hawaswali. Utashangaa. Na hili jambo tunalipiga vita katika madrasa zetu. Mwalimu, usiwaruhusu watoto waende nyumbani muda wa swala. Alasiri imeingia, mtu asoma pale, haya dua ya kuondoka, watoto hao, watu wanaingia kuswali, watoto nyumbani. Mtu anasoma madrasa toka mtoto mpaka anabaligh, sio mtu wa swala. Taimu ya swala watoto wameruhusiwa, alafu shekhe ndio imamu. Aina aqlukum? Ndio jamii tunayoishi nayo. Haya maneno haya tunaambiana sisi, ni maneno yanatuhusu, wala hatuwaambii watu wengine. Hili jambo la kuacha swala ni janga, kama si la kitaifa ni janga la kimataifa, si ndio eh? Dhambi hili la tarku salah, dhambi la kuacha swala.